Tunapokutana kwa ajili ya kushiriki neno la Mungu ni kwa faida yetu na si kwa bahati mbaya. Yaani ni kwa faida yetu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kwenda kwenye kusanyiko ambalo tunasikia neno la Mungu, maana yake ni kwamba neno la Mungu ndio uzima wa roho zetu. Si unajua tunapokula chakula ni kwa ajili ya uzima wa miili yetu, eh? Lakini tukitaka roho zetu ziwe sensitive katika kusikia ya Mungu au ziwe zinasikia ya kimungu kirahisi, inatupasa tufanye nini? Tumsikie mara kwa mara. Kwa sababu tunapomsikia mara kwa mara inatusaidia nini? Tunapoona vya kwake tunaweza tukajua hili ni la kimungu. Kwa hiyo si kwa bahati mbaya. Mungu awabariki sana, kwa sababu ninaamini neno lake ambalo tutalisikia leo sote litatubariki. Kwa sababu wakati mwingine tunafikiri kwamba baraka za Mungu ni zinakuja kwa maombi tu au kwa kutamkiwa baraka. Lakini baraka za Mungu zimefungwa katika neno lake, kwamba unapolisikia neno lake ukatembea nalo, baraka za Mungu zinadhihirika katika maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tutambue kwamba tunaposikia neno lake pia neno lake linatusaidia kuweza kutembea katika baraka za kimungu. Kwa sababu baraka ni kitu cha ajabu sana. Baraka ni neno, ni neno la ustawi ambalo hilo neno kikanuni likishaachiliwa haliwezi kuwa dhahiri mpaka pale ambapo nini tutatembea katika hilo neno. Kwa hiyo neno la Mungu tunapolisikia linatusaidia kufanya nini? Linatusaidia kudhihirisha zile baraka za Mungu pale tunapolitembea nalo. Jumapili iliyopita tulianza somo moja ambalo nafikiri kwa waliofika walilisikia. Somo lilikuwa linasema ni namna ambavyo njia ya kusikia na kuona inavyojenga imani. Na leo tutaendelea kidogo, kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana tukisikie ili kitusaidie katika maisha yetu ya imani. Kwa sababu tulizungumza kwa upana kwamba njia ya kusikia na kuona ni njia ambayo inatengeneza imani zetu katika namna gani. Kwamba unachokiona na unachokisikia tunaweza kukichukulia poa kwamba ni information tu za kawaida, lakini kinagusa au kinaleta impact. Nikatoa mifano mingi sana kwamba hata kwenye matangazo kwa kitu kikirudiwa rudiwa sana unakuta automatically unakuja unakijaribu. Kwa nini? Kwa sababu umesikia mara nyingi. Kwa hata neno la Mungu pia unaweza ukalisikia leo usilielewe, ukasikia tena, ukasikia tena, ukakuta kusema kwa nini hiki kitu kinarudiwa rudiwa sana? Tunaonaga matangazo jamani ya Pepsi, ya Mirinda, ya nini. Unakuta watu wanalipia tangazo kubwa, bango limeandikwa nini? Limeandikwa Pepsi. Limeandikwa nini? Limeandikwa Pepsi. Tangazo kubwa kabisa. Na unashangaa kwamba hivi hawa watu wanalipia tangazo kubwa limeandikwa tu Pepsi, au mtu kashika chupa. Sasa kwa kadri ambavyo unapita pale unaona, umeona? Kadri ambavyo unapita unaona. Unaweza kusema kitu ni kitu gani? Hebu ngoja siku moja nikijaribu. Nini umeona na umesikia. Kwa hiyo njia ya kusikia na kuona ni njia ambayo tunatakiwa tuwe nayo makini sana. Tumezungumza kwa kirefu wiki iliyopita, lakini leo nataka tusogee mbele kidogo. Tutaona kipengele ambacho kinasema fahamu namna ambavyo tunavyoweza kumsikia Mungu. Fahamu namna ambavyo tunavyoweza kumsikia Mungu. Katika namna ya kawaida sisi wanadamu tunaweza kusikilizana kwamba mtu anaweza akazungumza pale ukajua fulani kasema, au hapa ninayezungumza mimi tunajua fulani ndo anazungumza. Lakini tunaposema kumsikia Mungu, Mungu katika namna ya kawaida yupo katika ulimwengu wa roho. Yuko katika ulimwengu wa roho. Kwamba Mungu hatuwezi tukamuona hivi katika namna ya mwili, kwa sababu Mungu yupo katika namna ya katika ulimwengu wa roho. Sasa ili kuweza kusikia katika ulimwengu wa roho haiwezi kawa ni kama tunavyosikia katika ulimwengu wa mwili. Yaani kumsikia Mungu yani haiwi kama tunavyosikilizana wanadamu.
Kuna njia zake, kuna namna yake. Na katika maisha ya imani, katika maisha yetu ya imani, kama hatutaweza kumsikia Mungu, hatutaweza kumsikia Mungu, si rahisi kumuelewa. Si rahisi kumuelewa. Yaani ili mtu umjue alivyo, au umjue anataka nini, au umjue kusudi lake katika maisha yetu, ni lazima nini? Umsikilize. Ni lazima umsikilize, si ndio? Kwa mfano unaweza ukamdefine mtu, unaweza ukamuelezea mtu kwa vile ambavyo anazungumza. Huyu mtu ni mkali, huyu mtu ni mpole, huyu mtu ni mstaarabu. Kwa vile anavyozungumza tu unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana yukoje, si ndio? Au unaweza ukajua nia yake kwa vile ambavyo nini anazungumza. Kwa hiyo tukitaka tujue nia ya Mungu, tukitaka tujue vile alivyo Mungu, yatupasa kumjua namna ambavyo anazungumza, au kujua au kuweza kumsikia. Lazima tuweze kujua Mungu anazungumzaje au Mungu anasikikaje. Kwa sababu kuna namna nyingi ambavyo mtu anaweza akasema kwamba nimemsikia Mungu. Si unasikia jamani wahubiri wanasema nimemsikia Mungu anasema hivi. Sasa kuna mtu unaweza ukajiuliza hivi amemsikiaje Mungu? Kwa mfano mimi hapa nikisema nimemsikia Mungu ananiambia hivi, kuna watu wanaweza wakajiuliza swali kwamba sasa huyu amemsikia sikiaje Mungu? Mbona mimi sijawahi kumsikia? Lakini inawezekana ukitafsiri katika namna ya kibinadamu, katika namna ya mwili huu, unaweza usielewe, kwa sababu tutakuja kuona huko namna jinsi mambo ya rohoni yalivyo. Sasa tunaenda kuanza kwamba fahamu namna ambavyo tunaweza kumsikia Mungu. Fahamu namna ambavyo tunavyoweza kumsikia Mungu. Kwenye utangulizi, kitu cha kwanza ambacho nataka nikiseme ni kwamba kwanza kabisa hauwezi ukamtambua mtu au hauwezi ukamfahamu mtu. Kwa mfano, let's say, ngoja nitoe mfano huu. Kwa mfano tukisikia sasa hivi rais akiwa anazungumza pale nje labda kwenye redio au tukisikiza kwenye TV, hata kama hatujaona picha, tunajua kabisa huyu anayezungumza ni rais wa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sauti au kusikia, kumsikia mtu pale tunaposikia anachokisema, sauti yake, sauti imebeba utambulisho. Sauti imebeba utambulisho. Kwa hiyo ili uweze kumtambua mtu, cha kwanza kabisa lazima ufanye nini? Lazima utambue sauti yake. Yaani tunasikiaga wakati mwingine Nyerere akiwa anazungumza kwenye nini? Kwenye vyombo vya habari, zile sauti Nyerere alisha rais wetu wa kwanza. Tukisikia ile sauti tunajua huyu anayezungumza ni Nyerere. Tukisikia kwa nini tunasema ni Nyerere? Kwa sababu tulishatambua sauti yake. Tulishatambua nini? Sauti yake. Kwa hiyo sauti imebeba utambulisho. Lakini si sauti tu. Si sauti tu, hata maandishi. Kwa mfano, ukiwa mtu akiandika kwa wale ambao ni wanasoma sana, mtu akiwa anakuandikia barua, miaka ya nyuma tulikuwa tunaandikia na barua. Mtu akiwa anakuandikia barua, akikuandikia barua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hata asipojitambulisha kwamba hii barua hii imetoka kwa fulani, unaweza ukaanza kujua kwamba hii barua itakuwa ni ya fulani. Kwa nini? Kwa sababu ndio namna ya uandishi wake. Ndio namna ya uandishi wake. Kwa hiyo unaweza ukajua hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ulishamsikia mara mbili, mara tatu. Kwa wapiga mziki, utajuaje kinacholia ni kinanda? Au utajuaje kwa mfano zile ngoma pale, zile ngoma, kila ngoma pale ina jina lake. Kwa mpiga mziki ikipiga tom anajua hii ni tom namba 1. Ikipiga labda ni snare, anajua hii ni snare. Kwa nini? Kwa sababu anatambua snare inavyolia. Tunapata picha hapo kwamba kujua kinachosema ni kitu fulani kinatokana kwanza na kwamba lazima utambue kile kitu, kitambue. Kwa hiyo tutapokwenda kujua kwamba tutapokwenda Kujifunza au tutakapoenda kuona namna ya kumsikia Mungu, cha kwanza kuna namna, kuna vitu kwanza kuna kumtambua. Yaani unatambua neno lake, unatambua jinsi alivyo. Kuna vitu unavitambua kwanza ambavyo hivyo vitu vinakusaidia atakaposema ujue kwamba huyu ni Mungu. Ni sawa sawa na kama nilivyosema, ikipiga snare kwa mpiga drum anajua snare kwa sababu nini? Ashatambua snare inaliaje, si ndio eh? Kwa hiyo kumsikia Mungu ni mchakato ambao unahitaji maandalizi ya awali. Kwamba mtu aliyeokoka leo hii amehubiriwa injili akaokoka, kuna safari inabidi aipite ya mafundisho ambapo kwamba Mungu akisema na yeye atajua huyu ni Mungu amesema na mimi. Ni Mungu amesema na mimi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Tukimwangalia Samueli alivyokuwa mdogo alikuwa anaishi hekaluni. Alikuwa chini ya kuhani mmoja alikuwa anaitwa Eli. Na kuna siku moja alisikia sauti inamuita. Lakini hakuweza kuipambanua sauti. Alikuwa amelala katika chumba ambacho kinahifadhi hekalu, sanduku la agano. Katika zama zile kulikuwa kuna sanduku la Bwana, sanduku la agano. Na alipokuwa amelala alisikia sauti inamuita Samueli, Samueli. Sasa kwa sababu hakuwahi kusikia namna ile mtu anayomuita, na kwa sababu katika kile chumba inawezekana alikuwa amekaa na Samueli na yule kuhani Eli, alifikiri kwamba kuhani Eli ndo anamuita. Kile chumba alitoka akaenda kwa kuhani Eli kwamba alifikiri anamuita. Tukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa tatu, Samueli 3 kuanzia sura ya kwanza, anasema basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku ile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala peke yake, tena macho yalikuwa yameanza kupofuka hata asiwezi kuona. Anasema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Anasema basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema mimi hapa. Akamwendea Eli haraka akisema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Akasema naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akaenda kwa Eli akasema mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu sikukuita mwanangu, kalale tena. Akasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akisema mimi hapa, maana uliniita. Anasema ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Anasema kwa hiyo Eli akamwambia, enenda ukalale, itakapokuwa sauti ikiita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Naye Samueli akaenda akalala. Anasema Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda neno katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Tumeona hii habari hapa kwamba neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwa Samueli. Halikuwa halijafunuliwa kwa Samueli. Kwa hiyo kuna namna fulani aliitwa, hakutambua kwamba ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu ya wokovu, inawezekana tumeokoka, tumesikia injili, tumeokoka, lakini kusikia sauti ya Mungu, inategemea au inatokana na kama ilivyosema neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa. Neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo neno la Bwana linaweza likafunuliwa kwako kiasi kwamba kitakachozungumzwa utajua hiki ni Mungu amezungumza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazungumzaga kwa neno hili, anazungumza kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Na Kingine ambacho nataka nikiseme ni kwamba roho zetu katika mwanadamu alivyoumbwa, kuna mwili, roho na nafsi. Tuliona katika wiki iliyopita. Sasa ili kuweza kutambua au ili kuweza kusikia ya rohoni inategemea sana na uhai wa roho yako. Inategemea sana na uhai wa roho yako. Na tunapookolewa, nasema tunapookolewa au tunapookoka, maana kwamba tunazaliwa upya. Tunazaliwa upya katika nini? Katika roho zetu. Kwamba hapo mwanzo kwa sababu ya dhambi roho zetu zilikuwa zimefanya nini? Zimekufa. Lakini kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya Injili, tunapoamini tunazaliwa upya au roho zetu zinazaliwa upya. Na kwa tunakuwa hai katika utu wa ndani. Kwa maana ya kwamba roho zetu sasa zinakuwa sensitive. Zinaweza kunini? Zinaweza kusikia. Zinaweza kusikia. Na kwa hiyo ninachotaka niseme ni kwamba nini? Roho zetu, kuna Roho Mtakatifu, kuna roho zetu, na roho zetu ndio zinaweza zikasikia ya rohoni, au zinaweza zikathibitisha hiki kinachosemwa ni kimetoka kwenye roho ya namna gani. Tukisoma kwenye kitabu cha Warumi hapa, kitabu cha Warumi 8:16, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Yaani anaposema Roho mwenyewe ni Roho Mtakatifu, hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa hiyo roho zetu na Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo vina ushirika, kwa sababu zote ni roho, zote ni roho. Na ukisoma kwenye kitabu cha kingine cha nini hapa, asema kitabu cha Warumi 1:9, anasema kwa maana Mungu ni muabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi ni watajavyo bila pasipo kukoma. Alikuwa anazungumza hayo Paulo kwamba alikuwa anawaombea. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha hapa ni nini? Kwamba ni muabuduye kwa roho yangu. Hata tunapoabudu tunasema tunaabudu kwa roho, si ndio? Tunaabudu kwa roho. Roho zetu ndizo zinazoabudu. Ndizo zinazoabudu, kwa sababu mwili hauabudu, mwili hauabudu. Ila mwili unaweza matokeo ya roho kuabudu unaweza ukayaona katika namna ya mwili. Na kwa hiyo ninachotaka niseme ni nini? Ninachotaka niseme ni kwamba tukitumia akili itokanayo na mambo ya mwilini kuelewa sauti ya rohoni ni ngumu. Yaani unatumia akili itokanayo na mambo ya mwilini, ni ngumu sana kuelewa mambo ya rohoni. Kwa mambo ya rohoni yanahitaji roho yako. Roho yako hii ifanye nini? Iwe sensitive, au inatakiwa roho yako iwe na uhai wa kutosha. Iwe na uhai wa kutosha kuweza kusikia ya rohoni. Kwa mfano nitoe mfano huu hapa. Nitoe mfano huu. Unafikiri mwanadamu na mwanadamu si wanaelewana eh? Mwanadamu na mwanadamu wanaelewana. Mnyama na mnyama wanaelewana, ndege na ndege si wanaelewana eh? Kwa hiyo roho zetu na roho wa Mungu ni vitu ambavyo vina communicate, vinaelewana. Na ndio maana roho iliyokufa, na nikisema roho iliyokufa maana ni kwamba roho ambayo bado haijahubiriwa neno la Mungu, ikakubali, ikaokolewa, yaani ikazaliwa upya, ni ngumu sana kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Ni ngumu sana kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni mchakato fulani ambao unatakiwa tuupite ili tuweze kuweza Kuweza kusikia sauti ya Mungu. Na kitu ambacho nataka nikiseme hapa kingine, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, kwenye hapo hapo kitabu cha Yohana 3:6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Roho zetu ni matokeo ya Mungu alivyopulizia pumzi ya uhai. Ni matokeo ya vile ambavyo Mungu amepulizia pumzi ya uhai. Na maana yake ni kwamba nini? Tunaposikia neno la Mungu tukaokolewa, maana yake kwamba roho zetu zimezaliwa upya. Zimezaliwa upya na nani? Zimezaliwa upya na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo tunazaliwa upya katika roho na tunazaliwa upya na nani? Na Mungu mwenyewe. Na ndio maana katika namna ya kawaida siku ya leo au katika kipindi hichi, sio kwamba inaeleweka, nataka niseme inaeleweka, lakini tukisema baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho, yani baba wa kiroho tukisema inaeleweka kwamba ni wachungaji wetu, si ndio eh? Lakini aliyetuzaa mara ya pili, aliyetuzaa ni Mungu mwenyewe. Aliyetuzaa ni Mungu mwenyewe. Hawa ni baba zetu katika imani, kwamba wametuzaa katika imani, wameachilia neno kama Abrahamu alivyoitwa baba wa imani, si ndio eh? Lakini katika roho, sema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba inakosewa kwa maana ya kwamba nini, lakini inaeleweka. Unajua katika zama za ujinga Mungu anajidai kwamba tukisema baba wa kiroho inaeleweka, si ndio eh? Kama ni baba yetu, lakini kiuhalisia tumezaliwa katika roho na yeye aliyetuzaa mara ya pili. Kwamba tumesikia injili, alafu tuliposikia injili tukaamini, tukazaliwa upya katika roho zetu. Na tukiangalia kingine ambacho nataka tuone kwamba kuna roho zetu ni za muhimu sana. Yaani hizi roho zetu tusifikiri kwamba tusichukulie poa. Roho zetu zinahusika sana kwenye kuelewa ya rohoni. Roho zetu zinahusika sana kwenye kuelewa za rohoni, kwa sababu tutakuja kuona huko ni jinsi gani ambavyo roho zetu zinafanya kazi pale tunaposikia sauti, kwamba kuna amani fulani ambayo tunaisikia ndani ya roho zetu. Ile amani haitokani na mwili, ni amani ya rohoni. Ni amani ya rohoni. Tutakuja kuona kwamba amani ya Kristo iamue ndani mwenu. Kwa hiyo tutakuja kuona kitu ambacho nataka nikiseme kwamba kwa nini ni muhimu kuweza kuisikia sauti ya Mungu? Kwa nini ni muhimu kuweza kuisikia sauti ya Mungu? Kwa nini ni muhimu kuweza kuisikia sauti ya Mungu? Sisi ni wana wa Mungu, tumeokolewa. Kwa nini sasa ni muhimu kuweza kusikia sauti ya Mungu? Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:10, anasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna sauti moja isiyo na maana. Yamkini ziko sauti nyingi duniani, wala hakuna sauti moja isiyo na maana. Jambo la kwanza katika umuhimu wa kuisikia sauti ya Mungu ni kuweza kutofautisha. Kuna sauti nyingi ambazo tunazisikia na sauti nyingi ambazo tunaweza kuzisikia katika ulimwengu huu. Inawezekana ni sauti ndani yako tu inazungumza kutokana pengine na mapito ya ulimwengu huu. Umepita katika mapito ya ulimwengu huu, alafu unasikia ndani yako sauti inakwambia kwa sababu tu ya mapito au taarifa ambazo umezisikia kwa watu. Umesikia taarifa mbalimbali za kutisha. Alafu kwa sababu umesikia sauti za taarifa mbalimbali za kutisha, kuna kitu unakiona, unasikia sauti yako inakwambia bana, iko kitu sio kitu kizuri. Nini? Kwa sababu inawezekana ulisikia kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi niliona kitu fulani, kile kitu fulani nikakishika kikanidhuru. Si ndio eh? Kwa hiyo na wewe pia ukiona kile kitu inaweza ikakusababishia nini? Ikakusababishia sauti ndani yako izungumze na wewe. Kwa hiyo kuna sauti ambazo tunaweza kuzisikia ndani yetu ambazo zinatokana tu na taarifa ambazo tumezisikia kwa watu wengine. Ndio maana ni muhimu sana kuchunga vile ambavyo tunavisikia, kwa sababu vile tunavyosikia vinaweza vikasababisha au vikarudi katika namna ya sauti katika hali ile ile ambayo pengine Ile hali ambayo mtu alipitia. Inawezekana tumesikia habari za kutisha, si ndio? Tumesikia habari za kutisha. Watu wamefanya mambo ya ulozi na nini, tukasikia hizo shuhuda. Alafu kwa sababu tumesikia, kuna namna fulani tukalala usiku, pengine kuna vitu tukavisikia, labda sauti, au kuna namna fulani tukasikia, unaanza kusikia sauti na kusemesha kwamba hicho ni sio kitu kizuri, omba. Yaani neno la Mungu linasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Anasema atugusaye agusa mboni ya jicho lake, si ndio? Anasema uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Lakini kuna sauti inakuja inakwambia kwamba hicho kinachosema hicho, kuna watu wanakuja, amka uombe. Unakuta mtu anakesha usiku kucha. Anakesha usiku kucha. Nini? Akikemea, akibomoa, kana kwamba Mungu hamlindi. Kana kwamba Mungu hamlindi. Hebu nitoe mfano huu. Kuna mtu ambaye ana mtoto wake wa thamani, ambaye amempata mtoto wake ambaye hamlindi, yani hamtunzi. Wajibu wa mtoto kutunzwa ni wa nani? Wa mzazi, si ndio? Kwa hiyo hata sisi Mungu alivyotuokoa tukazaliwa mara ya pili, kuna namna fulani lazima tuelewe na tuamini kwamba swala la ulinzi ni swala ambalo Mungu anawajibika nalo. Lakini pia hata mahitaji yetu. Ndio maana akasema msisumbukie ulimwengu huu. Mtakula nini? Mtavaa nini? Kwa sababu haya yote Baba yenu nini? Wa mbinguni ayajua. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa Mungu alivyokuwa anazungumza maneno hayo, alikuwa anawaonesha ni jinsi gani yuko responsible, anawajibika kwa yale ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo kuna taarifa zinaweza zikaja ndani yetu zikatufanya na sisi tusikie sauti za aina nyingine. Tunaanza kusikia sauti ambazo zinatuogopesha. Tukaanza kuwa bize zaidi na ya mwilini. Tukaacha na ya rohoni. Lakini neno la Mungu liko wazi kabisa. Liko wazi kabisa. Kuna sauti za aina nyingi katika ulimwengu huu. Na hakuna hata sauti moja isiyo na maana. Kwa hiyo tunapoweza kuisikia sauti ya Mungu, inatusaidia kuweza kutofautisha kwamba hichi kinachozungumza ni hofu yangu, ni uoga wangu, au ni Mungu anasema na mimi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia tukiangalia kwenye Yesu mwenyewe alikuwa anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba sifa ya kwamba sisi ni kondoo wa Mungu, tunaisikia sauti ya Yesu Kristo. Tunaisikia sauti ya Yesu Kristo. Na tukisoma pia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4:1 anasema, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba kweli zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amesema wengi. Unajua wengi, ikisema wengi maana ni kwamba tunatakiwa tuwe makini zaidi, si ndio? Na manabii, ukisema manabii maana kwamba wanatoa unabii, si ndio? Sasa kama wametokea wengi wa uongo, maana ni kwamba lazima tuweze kufahamu au tuweze kujua sauti ya Mungu ikoje, ili kitakachosemwa tuweze kutofautisha. Hapo tulikuwa ni katika namna ya kuweza kutofautisha. Kwa hiyo ni pointi ya kwanza kwamba tunaisikia, yani muhimu kuweza kuisikia sauti ya Mungu ili kuweza kutofautisha. Lakini pia hata Samueli, si mmeona Samueli alibabaika, eh? Alikuwa anajua ni Eli alikuwa anamuita, kumbe sio Eli. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, usipoweza kujua sauti ya Mungu ni rahisi kwenda kuitikia kwa sehemu nyingine pia. Kingine pia ni muhimu kuweza kuisikia sauti ya Mungu ili kuweza kuimarishwa imani zetu. Kuweza kuimarishwa imani zetu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndio linaimarisha imani zetu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Tuliangalia wiki iliyopita. Imani inakuja kwa kusikia. Kusikia neno la Kristo. Kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kusikia Sauti ya Mungu ili kuweza nini? Kuimarishwa imani zetu katika yeye. Kwamba tusiwe na imani chotara, tunakuwa na imani ambayo ina ya Mungu, alafu kuna imani mule mule inachanganya, imekorogwa na vitu vingine. Kwamba tunasikiza pengine shuhuda au tunasikiza mafundisho ambayo yanatufanya tuogope, tofauti na vile ambavyo Mungu alivyo. Kwa sababu Mungu, neno la Mungu linapokuja, neno la Mungu cha kwanza, neno la Mungu linatupa ujasiri, neno la Mungu linatupa nguvu. Ukiona unasikia neno linaloitwa mahubiri, mafundisho, alafu lile neno linakuweka katika uoga, hofu, linakuweka katika tamaa, kwamba mimi hapa nafundisha habari ya mali. Bana wewe kama unataka kuendesha au kujenga gorofa, kuwa na Range Rover, piga kazi, sijui fanya hivi, fanya hivi. Nakupa tekniki za kibinadamu ambazo zinakutamanisha. Lakini neno la Mungu liko wazi kwamba tunapo utafuta ufalme wake na haki yake, kuna mazidisho, kuna mazidisho, kuna vitu ambavyo tutazidishwa. Na kwenye ufalme hapo, kwenye ufalme na haki yake ni kitu kipana pia. Yaani ni kitu kipana, lakini ni kitu ambacho kitatusaidia kutembea kwenye kanuni za kimungu katika kazi zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo unaposikia neno linakutamanisha, linakufanya uwe na tamaa, aidha tamaa ya mali, tamaa ya pesa, tamaa ya utajiri. Tunasikia maneno bwana, utakuwa tajiri, pokea. Yaani kuna namna fulani ambavyo neno linaweza likaja ndani yako likakufanya uanze kutumainia au uanze kutumainia vitu vingine, sio tena kutumainia imani katika Mungu. Kwa sababu ukisikia sauti yake, ukisikia mafundisho yake, yanatusaidia au yanatuwezesha tunapotembea katika maisha, neno lake linakuwa ni nguvu zetu. Tunapotembea katika maisha, neno lake ndio linatulinda. Kwa sababu neno la Mungu ni silaha. Tutakuja kuona kwamba neno la Mungu ni upanga, ni upanga, ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Kwamba hata ikija neno lingine ambalo linatu discourage, kwa sababu una neno la Mungu, unalizungumza hilo. Kwa sababu hata tukiona Yesu mwenyewe wakati anatamanishwa, Yesu alitamanishwaga jamani mali. Tunakumbuka pale mlimani, Kwanza aliambiwa ageuze jiwe liwe mkate. Aliambiwa ageuze jiwe liwe mkate. Lakini nini? Na aliambiwa vile kwa sababu alikuwa na njaa. Unajua ukiwa na njaa ndo majaribu yanakuja kulingana na ile hali ulionayo. Alikuwa na njaa, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu geuza ile jiwe liwe mkate. Ina maana kama kwa namna nyingine, maana kwamba kama ni mtu ambaye angekuwa anapenda zile show off, alikuwa anapenda kujionesha, angefanya. Lakini angefanya, tungeona kwa mara ya kwanza kwenye maandiko Yesu anamtii shetani. Yaani hata kama unaweza kufanya, shetani anakuambia ufanye. Maana ni kwamba umemtii shetani. Kwamba unasikia anakuambia hebu fanya hiki kwa sababu wewe si unaweza. Ukifanya sawa, umefanya, lakini umemtii shetani. Kwa hiyo Yesu hakufanya kwa nini? Kwa sababu angefanya, angetii neno la Ibilisi. Kwa hiyo akakataa kufanya, akasema kwamba imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu. Na tunaona pia alipandishwa mlimani akaonyeshwa milki na fahari zote za ulimwengu. Akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu. Maana kwamba alichokuwa anaambiwa ni shetani alikuwa anazungumza naye. Alikuwa anasikia shetani anasema. Aliwezaje kumshinda? Aliweza kumshinda kwa neno. Kwa sababu alikuwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu alikuwa nalo kwa namna gani? Kwa sababu alilisikia. Uwezi ukatumia kitu ambacho hujakisikia, si ndio? Uwezi ukatumia kitu ambacho hujakisikia. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusikia sauti ya Mungu ili kuweza kuimarisha imani zetu. Kwa sababu imani zetu zinapokuwa thabiti, ndipo ambapo tunaweza kushinda hila na tamaa na mitego katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu. Na kingine pia, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kila asikiae maneno yangu na kuyafanya. Kila asikiae maneno yangu na kuyafanya. Cha kwanza usikie. Kwa sababu huwezi ukafanya bila kusikia, si ndio? Huwezi ukafanya bila kusikia na kuyafanya. Atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo sisi kazi yetu jamani, kazi yetu tusikie, tule neno. Tusikie mafundisho. Tusikie hata kama ni marudio. Inawezekana haya tunayozungumza hapa ushayasikia. Endelea kusikia, endelea kusikia. Endelea kusikia. Sasa tunakwenda kuona moja kwa moja sasa hapa ndo tunakwenda kuona kwa maana ya kile ambacho kimekusudiwa hasa na somo hili. Anasema namna ambavyo Mungu anazungumza katika nyakati hizi, katika nyakati hizi. Unajua katika kila nyakati kuna nyakati ambazo Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa mwanadamu. Kuna nyakati za Agano la Kale, sema agano lile ambalo lilikuwa ni agano la zamani. Alafu kuna kipindi hiki cha Agano Jipya. Namna ambavyo Mungu anazungumza, Mungu habadiliki cha kwanza, Mungu habadiliki. Lakini kuna namna fulani ambavyo anavyozungumza au njia ambazo anazungumza ni sema ni upgrade. Tunasema tunajua fahamu kwamba katika simu kuna namna fulani unaweza uka upgrade, Uka upgrade au ilikuwa inafanya hivi, unaweka vitu ambavyo inaisaidia perform vizuri zaidi au ifanye vizuri zaidi. Si mnaelewa eh? Kwa hiyo katika namna hile na namna hii na namna ya sasa, maana ni kwamba katika nyakati za Agano la Kale namna alivyokuwa anazungumza na mwanadamu au ilikuwa kumsikia Mungu haikuwa rahisi kama sasa. Kama sasa. Kwa hiyo tunapoangalia namna ya kumsikia Mungu au namna ya kumsikia Mungu, ni lazima tujifunze kumsikia Mungu kwa wakati huu. Kwa sababu inatokea kwa mfano hata katika namna ya kawaida, kuna namna fulani tunaweza kwenda shule tukajifunza labda kama labda ufundi, kwa wanaojifunza ufundi, unajifunza vile vifaa vya zamani ambavyo sasa hivi havipo. Haiwezi kukusaidia, si ndio eh? Haiwezi kusaidia. Na tunaona mafundisho mengine mengi sana yanafundisha namna ya kumsikia Mungu kwa namna ya Agano la Kale. Kwa namna ya Agano la Kale. Kipindi kile kumsikia Mungu mpaka walikuwa wanatoa masadaka, wanafanya nini? Sasa kuna namna fulani zinafundishwa, ina namna fulani inafundishwa kana kwamba sasa hivi unatakiwa uenende vile ambavyo kabla Kristo hajaja. Kwa sababu kipindi kile kabla Kristo hajaja, Mungu akuachilia ondoleo la dhambi. Kinachofanya Mungu awe na ukaribu na mwanadamu, uweze kumsikia Mungu kirahisi, ni kwa sababu pia kile ambacho Yesu alikifanya, kwamba kupitia Yesu Kristo tumepokea ondoleo la dhambi. Unajua maana ya ondoleo ni nini? Ondoleo maana yake ni kwamba dhambi imeondolewa. Unajua hii neno ondoleo la dhambi watu wengi hawaichukulii kwamba ni katika uzito kiasi gani. Kwamba sasa hivi tuko katika kipindi ambacho kwa njia ya neema, kwa njia ya neema ya Yesu Kristo tumesamehewa dhambi. Tumesamehewa dhambi. Kwa hiyo kama tumesamehewa dhambi, namna ya kumsikia Mungu pia imekuwa ni namna bora zaidi. Yaani imekuwa kipindi kile ilikuwa lazima kwa makohani. Tukisoma kwenye kitabu cha, ngoja nisome hapa kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania 1 sura ya kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na si kwa njia nyingi. Anasema, ngoja nirudie vizuri. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, ambaye aliyewekwa kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, akaketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, Kwa kadiri ya jina alilorithi ilivyo tukufu kuliko lao. Umeona kwamba Mungu katika zama zile alisema na baba zetu. Ni injili ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa Waebrania. Unajua Waebrania walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa lile agano la Musa, lile agano la kale waliliishi. Kwa hiyo alipokuwa anahubiri kwa Waebrania Paulo, nafikiri kitabu cha Waebrania kilikuwa hakijajulikana nani amezungumza, lakini alikiandika, lakini kwa ushahidi wa vitabu vingine vile, ukiangalia vile vitabu vingine inasemekana ni Paulo. Kwa sababu gani? Ndio vile vile nilivyosema ile hati. Kuna maneno alikuwa anayazungumza ambayo alikuwa ameyazungumza kwenye vitabu vingine, kwamba amani na iwe nanyi, amani, neema ya Kristo na iwe nanyi, akawamzungumza Timotheo. Kwa hiyo tunajua kwamba hiki kitabu cha Waebrania kimeandikwa na Timotheo. Maana niliposema Paulo, maana ni kwamba nini? Inakuwa ni unaweza kusema kwamba kitabu cha Waebrania kwani aliandika Paulo? Lakini kwa ile hati jinsi ilivyoandikwa tunatambua kwamba ni Paulo aliandika. Kwa hiyo huo waraka alivyokuwa anaandika, alikuwa anawaambia kwamba Mungu wa baba zenu alizungumza katika zama zile, kwa njia ya manabii, katika manabii wanasema kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Anasema mwisho wa siku hizi, umeona kuna namna fulani imebadilika. Katika kipindi kile cha manabii alizungumza kwa njia ya mifano, kuna namna nyingi alizungumza kwa njia nyingi, lakini wasema mwisho wa siku hizi amezungumza nasi au amezungumza nanyi kupitia mwana, kupitia mwanae. Kwa hiyo tunapotaka kumsikia mwana, tunapotaka kumsikia Mungu, tunapotaka kumsikia Baba katika zama hizi, ina maana tumsikie nani? Tumsikie Yesu. Tumsikie Yesu. Kwa hiyo Mungu anazungumza na mwanadamu kwa njia ya Kristo, kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu, Yesu ndio mjumbe wa Agano Jipya. Tunaposema mjumbe maana yake nini? Ndio amepewa ule ujumbe wa Mungu. Tunapotaka kusikia au tunapotaka kujua Mungu anavyozungumza, ni lazima au ni muhimu tuweze kunini? Kumsikia Yesu. Tuweze kumsikia Yesu, kwa sababu kwanza Yesu alitoka kwa Mungu. Yesu alitoka kwa Mungu. Na katika zama zile Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa namna, kwa lugha za picha, mifano, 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 rangi, wakati mwingine kwa njia ya ndoto. Sio katika ndoto azungumze sasa, tutakuja kuona kuna namna fulani tutakuja kuona. Lakini katika namna ile ilikuwa ni namna ambayo sio ya wazi. Sio namna ya wazi kama sasa. Na tunaona kwenye kitabu cha Yeremia alitabiri kuhusiana na agano hili ambalo tunaliishi sasa. Akasema hivi, Yeremia 31:33, anasema bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Asema nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao. Asema nao watakuwa watu wangu. Asema wala hawatamfundisha mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao na hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamea uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Umeona kuna namna fulani katika zama hizi ni kwamba katika zama hizi tunazoishi, kwa sababu ya uovu wetu au kwa sababu ya msamaha wa dhambi tunaopokea kwa njia ya Yesu Kristo, yaani kuna anasema atatia sheria yake mioyoni mwetu. Tuna Roho Mtakatifu ambaye tumempokea. Tuna Roho Mtakatifu ambaye tumempokea. Kwamba katika kipindi hichi Biblia inasema wanaoongozwa na Mungu, wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alishuhudia, alisema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Anasema kwa maana hata nena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasema Yote atakayoyasikia atayasema, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Anasema na yote alionayo Baba yangu. Kwa hiyo anasema kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwamba katika kipindi hichi Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu, si ndio? Kwamba tunapomsikia Yesu sana, ni rahisi sana kuweza kusikia Mungu anavyozungumza. Ni rahisi sana kuweza kusikia Mungu anavyo. Tukiangalia kule Mungu alivyokuwa anazungumza Agano la Kale, yani ni rahisi, sio rahisi sana kuweza kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tutatamani kumsikia Mungu katika lugha ya picha, katika namna ya vivuli. Na katika kipindi kile pia mfumo wa kumsikia Mungu ulikuwa unaenda kwa nabii, aidha kwa nabii au kwa mtu wa Mungu. Unaenda unamwambia habari yako, alafu yeye aende kwa Mungu akamsikie Mungu kwa niaba yako. Lakini katika kipindi hichi kuna roho, Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu. Alimwachilia Roho Mtakatifu ili kupitia huyo tuweze kusikia mapenzi yake, tuweze kusikia kile ambacho anazungumza nasi. Kwa hiyo katika zama hizi tunamsikia Mungu kwa kuweza kumsikia Roho Mtakatifu anavyo, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Biblia inasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo maana yake kwamba hapa tulipo kila mmoja aliyekaa hapa ana Roho wa Mungu ndani yake. Sasa Roho wa Mungu kuwa ndani yako, Roho wa Mungu kuwa ndani yako haimaanishi kwamba unaweza ukamsikia kirahisi kama roho yako haiko sensitive au roho yako haijalishwa vya kutosha. Kwa sababu tunapokula maneno ya uzima, tunakula chakula cha roho, si ndio? Chakula cha roho. Sasa hebu fikiria katika namna ya kawaida. Hivi mwili wako wewe unaweza ukasikia vizuri ukafanya kazi kama hauli chakula cha mwili? Kwa hiyo ili kuwa mwili, roho yako kuwa sensitive kuweza kumsikia Roho Mtakatifu, roho yako, kwa sababu roho yako kama nilivyosema hapo mwanzoni, roho na roho ndo zinaelewana. Roho na roho ndo zinaelewana. Ni rahisi roho yako kuconnect na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu roho yako imeshiba. Imeshiba nini? Imeshiba neno. Kwa neno la Mungu unaolisikia, ukisikia ahadi za Mungu, leo hii umesikia Mungu anasema kwamba akugusaye agusa mboni ya jicho lako. Roho yako ikasikia, ikalielewa lile neno. Maana ni kwamba inapotokea jambo lolote, unajua kabisa ahadi ya Mungu ni nini. Unajua ahadi ya Mungu ni nini. Kwamba ni rahisi sasa kuweza kurejea ile ahadi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu roho yako ina uhai na roho yako ina nguvu. Tukiangalia kwenye kitabu cha, wakati unaenda kumalizia hapa, tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1, anasema Matendo ya Mitume 2:1 ni siku ya Pentekoste pale. Ilipokuwa siku ya Pentekoste wakawa wanaomba, alafu Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Alafu waliposhuka juu yao wakaanza kunena kwa lugha ngeni, si ndio? Waliponena kwa lugha ngeni, kuna watu wakawa wanasema kwamba hawa watu wamelewa kwa mvinyo. Lakini Petro akainuka akasema hawa hawajalewa kwa mvinyo. Akazungumza ule unabii wa Yoeli ambao aliutoa katika siku hizo ambazo Roho atakapoletwa au atakapoachiliwa. Akasema Petro, Matendo ya Mitume 2:1 anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, anasema nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zetu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, itakuwa siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Anasema nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Anasema na itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Tunaona hapo kwamba alisema kwamba alikuwa anatoa kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu alipokuja kuna namna fulani wakaanza kutabiri, wakaanza kuzungumza kwa lugha ngeni. Na Petro alizungumza huu nabii, au alizungumza hili neno ambalo lilitolewa na Yoeli. Anasema kwamba katika siku ya mwisho nitamwagia watu roho yangu. Anasema nao watatabiri. Umeona, watatabiri. Vijana wenu, binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Anasema na wazee wenu wataota ndoto. Kuna ndoto, kuna maono, kuna kutabiri. Tunaona katika zama hizi za mwisho kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja kuna ishara zitaambatana na kile ambacho kimesababisha Roho Mtakatifu kuja. Kwamba kuna watu watatabiri, lakini watatabiri kwa Roho wa Mungu. Kuna ambao wataona kuona maono. Kuona maono ni namna nyingine pia, ni namna nyingine ambayo Mungu anaweza akakusemesha kupitia maono, anaweza akakusemesha kupitia unabii, lakini pia anaweza kusemesha pia kupitia maandiko. Lakini maandiko, tunaposema maandiko, maana yake ni kwamba Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi, kile ambacho anasema na sisi, lazima tuelewe kwamba lazima kiwe kimetokana na Roho, kwa sababu tuliona wiki iliyopita kwamba anaposema kwamba fundisho lenye pumzi ya Mungu ni fundisho ambalo limevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni katika ulimwengu wa roho, yuko katika ulimwengu wa roho. Na sisi hata Mungu alipotupumlizia pumzi ya uhai ni kwamba aliweka roho ndani yetu. Alipotupulizia pumzi, mwili wetu ukawa hai. Kuna roho aliiweka ndani yetu, mwili ukawa hai. Kwa hiyo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mapumziko. Maana kila andiko linalotokana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi katika zama hizi jamani, kupitia Roho wake, kupitia Roho wake. Ikiwa ni kwa unabii, unabii kwa Roho wake. Ikiwa ni kwa mafundisho, lazima iwe ni fundisho lenye pumzi ya Mungu. Ikiwa ni kwa maono, ikiwa ni kwa maono, ni maono ambayo yanatokana na Roho Mtakatifu, kwa sababu wasema atakapokuja yule Roho Mtakatifu au atakapomwagwa, mabinti zenu vijana wataona maono. Maana kwamba yale maono hayatatokana na wao, yanatokana na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namna ya kuweza kumsikia Mungu katika kipindi hichi, katika zama hizi, zinamhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, kwa sababu umeamini, kwa sababu umempokea Kristo, anapojaa ndani yako, inakuwa ni rahisi zaidi kucommunicate na roho yako au kuzungumza na roho yako pale ambapo roho yako itakuwa pia imeshiba. Kwa sababu neno la Mungu linasema, ukimsoma kwenye kitabu cha Ayubu, anasema kwa kuwa nimejaa maneno, roho hunihimiza. Kwa anapokuhimiza Roho Mtakatifu, hatotoka nje ya kile ambacho amekisema. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuelekeza, atakuelekeza kile ambacho Mungu amekijaza ndani yako. Yaani kuna namna fulani umeweka neno la Mungu ndani yako, na kwa hiyo anazungumza kwa kulirifaa. Inapotokea kwa mfano unataka kufanya jambo fulani ambalo unajua hili jambo ni la kuangamiza, Mungu anaweza kukwambia au Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha kwamba labda unachokifanya hicho ni uangamivu. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa hivi. Unataka kufanya jambo fulani, nimekwambia huo ni uongo. Mungu sio muongo. Unataka kufanya hiki, akwambia huo unachokifanya ni uasherati, kitakunajisi. Unataka kufanya jambo hili, unafanya, Mungu ni mwenye haki. Iko unachokifanya sio haki. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno ulilisikia likakaa ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anachokukumbusha, anakukumbusha kile ambacho umekisikia. Kwa katika namna ya kawaida au katika maisha yetu, ili tuweze kuisikia sauti ya Mungu, yatupasa kujaza neno la Mungu ndani yetu. Kujaza neno la Mungu ndani yetu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atatukumbusha yale ambayo nini? Yale ambayo tumeyajaza ndani yetu.
Nikasema kwamba hata Daudi mwenyewe alisema kwa kuwa asema nimelijaza neno lako ndani yangu kusudi nisikutende dhambi. Si ndio eh? Akasema kwamba nimejaza neno lako katika moyo wangu kusudi nisikutende dhambi. Kwenye kitabu cha Zaburi, moyoni mwangu nimelijaza neno lako kusudi, au nimeliweka neno lako kusudi nisikutende dhambi. Maana kwamba lile neno lililowekwa ndani yake linamwezesha kwamba kila akitaka au kila ikitokea katika namna ya yupo katika namna ya labda ya jaribu, kuna kitu pengine anataka akifanye, unakuta Roho Mtakatifu anamuhimiza. Roho Mtakatifu anamuhimiza kwamba bana, lakini Mungu anasema hivi katika habari ya hiko ambacho anataka kukifanya. Kwa ni muhimu mno tunapotaka kuweza kumsikia Mungu. Yaani neno la Mungu haliepukiki. Neno la Mungu haliepukiki. Bila hivyo tutajaza maneno ya hofu, tutajaza maneno ya mengine ndani yetu. Yale ndio maneno tutakao tunayasikia. Unaweza ukasikia neno la tamaa ndani yako ukafikiri kwamba ni Mungu anasema na wewe. Lakini iko unachokisikia kumbe ni matokeo ya kile ambacho nini umekisikia aidha kwa wengine. Umesikia watu wanazungumza vitu ambavyo pengine vinatamanisha. Sikia, huu ni mwaka wako, mwaka wako wa kuinuliwa. Huu ni mwaka wako wa kufanikiwa. Alafu unatoka hapo mbele, hapo nje, kuna mtu anakuambia bana kuna kazi hapa ya hiyo kazi, kumbe sio kusudi la kimungu. Lakini kwa sababu kuna neno limeshakuja ndani yako la kukutamanisha, unaanza kuconnect dot. Unaanza kuconnect kwamba lile neno lililozungumzwa. Lakini tutakuja kuona kwamba kwenye kitabu cha, kuna kitabu kimoja hapa namalizia, anasema hivi kwamba Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani yetu. Kinachopata amani ni nini? Ni roho, roho yako. Kinachopata amani ni roho yako. Kwamba ninaposikia neno la Mungu nikarejeza kwa wingi, roho yangu ikawa imeshiba neno, au roho yangu ikawa imeshiba, ina nguvu kwa sababu ya lile neno lililojaza ndani yangu. Kwa sababu neno la Mungu linapokuja linashibisha nini? Linashibisha roho zetu. Kwa hiyo ukataka kwenda kinyume na neno la Mungu, roho yako inakosa amani, inaleta indicator. Tukisoma kwenye kitabu hapa cha Warumi 8 mstari wa 6, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya roho, roho anayezungumzia hapa ni roho. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba nia ya roho ni uzima na amani. Kwamba roho zetu unapopata amani, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani yako. Maana yake ni kwamba nini? Kila tunachokiamua inatupasa tusikie amani yetu, tusikie amani. Kama unasikia sauti inasema ndani yako, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani yako. Maana neno la Kristo ndio linatakiwa liamue kile ambacho unakisikia. Je, ni sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akatubariki jamani, akatubariki sawa sawa na neno ambayo ameliachilia, ili tuweze kuweza kujaza maneno ya Mungu zaidi katika maisha yetu, ili kwamba yatusaidie Roho Mtakatifu anaposema nasi. Kwa sababu katika zama hizi jamani, katika zama hizi Mungu anazungumza nasi kupitia Roho Mtakatifu. Kama ni mahubiri yanafundishwa, mahubiri yatatokana na Roho wa Mungu. Kama ni unabii, lazima unabii utokane na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu hatotoka sawa sawa na alivyo Mungu. Katika zama hizi jamani, Mungu anazungumza nasi. Anazungumza nasi kupitia Mwana. Kwa neno lote linalotokea, linaloachiliwa, hata Roho Mtakatifu mwenyewe atakapokuja alisema hata nini, atamshuhudia yeye, atamshuhudia Kristo mwenyewe. Kwa sababu mamlaka yote ya mbinguni na duniani amepewa Yesu Kristo. Kwa tujitahidi sana kwenye kumjua mwana wa Mungu. Tujitahidi sana kwenye kuliweka neno la Kristo ndani yetu, kwa sababu ndilo litatusaidia kuweza kusikia Mungu anavyosema na sisi. Katika zama hizi hatuongozwi na sheria ya Torati. Hatuongozwi na sheria ya Torati. Tukiangalia katika Agano la Kale, walikuwa wanaongozwa na maandiko ya sheria ya Torati. Kwamba walikuwa wanaambiwa usile hichi, walikuwa wanaambiwa katika siku hii usifanye hivi, walikuwa wanaambiwa katika namna hii usifanye hivi.
Fanya hivi katika kiwango hichi. Walikuwa wamepewa hadi viwango. Lakini katika kipindi hichi ambacho tunaishi, kwamba Roho Mtakatifu anatuongoza kila mmoja kulingana na namna, kulingana na kiwango chake alichonacho, kulingana na imani yake. Kwamba tuliopo hapa wote kuna namna kila mmoja anamjenga kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki sana tunapo jifunza maneno yake siku hadi siku. Maneno yake yatatusaidia na kutuwezesha kumsikia Mungu kwa hakika, kwamba hata mahubiri yanapofundishwa lazima tutaweza kuyapima kulingana na kile ambacho nini tumekisoma, kile ambacho nini tumekisikia. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi zaidi ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni